Proceed with the message of today.
Ninaomba niendelee na ujumbe wa leo.
It is the grace of God.
Ni neema ya Mungu
He has given me the grace to stand before you.
amenipa nafasi ya kusimama hapa mbele yenu.
The message of today, I would say that
Ujumbe wetu wa leo unaeleza kwamba
how to get
namna gani unaweza kupata
the favor from God.
kibali au neema kutoka kwa Mungu.
How to get
Namna ya kupata, namna gani unaweza kupata kibali, neema
the favor from God.
kutoka kwa Mungu.
Namna ya kupata kibali
How to get favor
kutoka kwa Mungu.
from God.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How to get the favor from God.
Namna gani unaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu?
We have three scriptures.
Tuna maandiko matatu.
The first scripture is from the book of Genesis,
Andiko letu la kwanza ni linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7.
chapter 4, verse 1 up to verse 7. And the second scripture is from the book of Luke, chapter 2, verse 52.
Andiko letu la pili linatoka kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52.
And the third scripture is from the book of Psalms,
Na andiko letu la tatu inatoka kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 14.
chapter 19 and verse 14. The main scripture which we are going to stand with it today is from the book of Genesis.
Andiko letu la msingi ambalo tunaenda kusimamia leo linatoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4.
God has intended today to teach you how you can get the favor from God.
Mungu amekusudia leo kukufundisha jinsi gani unaweza kupata kibali kutoka kwake.
You know, sometimes you can walk without the favor from God.
Unafahamu, wakati mwingine unaweza kutembea tu bila kibali kutoka kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So,
Hivyo basi
anyone who can read the scripture, may you listen carefully.
unaweza kusikiliza kwa makini.
Do not do well, sin is crouching. Amen. I'll read. I'll repeat again. If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin is crouching at you the door. Its desire is contrary to you, but you must rule over it.
May I ask another one to read in Swahili? Loudly. May you read in Swahili, please?
Naye akapata mimba. Naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongezeka akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
May you repeat that verse? Unaweza kurudia mstari huu?
Anasema
Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Thank you.
Asante.
If you do well, you will not be accepted.
Kama ukifanya vyema hutakubaliwa,
And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should rule over it.
na kama hutafanya vyema dhambi iko mlangoni, nayo inakuotea, inakutamani wewe, lakini unapaswa kuishinda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kama ukifanya vyema
If you will do well,
hutapata kibali.
will you not get favor?
Are we together?
Tuko pamoja?
Huo ndio mstari wa ujumbe mkuu. Kama ukifanya vema,
If you will do well,
hutapata kibali.
will you not get favor?
As I said that
Kama nilivyosema kwamba leo
today we are going to learn through these scriptures
tunaenda kujifunza kupitia maandiko haya
how we can get favor from our God.
namna gani tunaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu wetu.
The book of Genesis was written by Moses,
Kitabu cha Mwanzo kiliandikwa na Musa
and it is estimated that
na inakadiriwa kwamba kiliandikwa
it was written in the years of 1445.
kati ya mwaka 1445,
And the main purpose of writing this book
na kusudio kubwa la kuandika kitabu hichi
was to receive memorandum
ilikuwa ni kuandika historia
of the creation of God, including the issue of marriage, how started
ya uumbaji wa Mungu ikijumuisha swala la kuoa, namna ambavyo kuoa kulianza, kuoana kulianza, uumbaji wa mwanadamu,
the creation of man, how the language began,
lugha, namna gani lugha ilianza, namna gani mataifa yalianza kutokea.
how the nations begin. Are we together?
Tuko pamoja?
So that is the main purpose.
Hilo ndilo kusudio kubwa la uandishi
And it is the first book in the Bible
wa kitabu hichi cha Mwanzo, na ndicho kitabu cha kwanza kwenye Biblia,
because it talks about the genesis of creation, all creation of God.
kwa sababu kinazungumza kwa habari ya mwanzo wa uumbaji wa Mungu.
But in these scriptures,
Lakini kwenye maandiko haya sura ya 14
we find the story of two people.
tunaona habari ya watu wawili, Kaini.
We find two story of two people,
Tunakuta habari ya watu wawili, Kaini wa kwanza na Abeli ndugu yake.
Cain and the
Tuko pamoja? Biblia inasema hawa watu
were the children of Adam.
walikuwa wana wa Adamu.
God has blessed them many blessings.
Mungu aliwabariki baraka nyingi.
And the Bible says, when it became the time of giving offering,
Biblia inasema ilipofika muda sasa wa kutoa sadaka,
Abel was the keeper of sheep,
yeye alikuwa ni mchungi wa wanyama,
and Cain, his brother,
na Kaini kaka yake
was the ground tiller.
alikuwa ni mkulima wa ardhi.
So when it became the time of giving offering,
Kwa hiyo ulipofika muda wa kutoa sadaka,
the Bible did not show
Biblia haituonyeshi
whether Adam
kwamba Adamu
taught his children how to give offering.
aliwafundisha watoto wake namna ya kutoa sadaka, lakini tunaamini kwamba
But we believe that he was taught them.
aliwafundisha.
That's why they took offering and sent to their God.
Ndiyo maana walichukua sadaka kwenda kutoa kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
But when they sent their offering
Lakini walipozipeleka sadaka zao
to their God, the Bible says the offering of Abel
kwa Mungu, Biblia inasema sadaka ya Abeli ilikubaliwa.
were accepted. Are we together?
Tuko pamoja?
And the offering of Cain were rejected.
Na sadaka ya Kaini ilikataliwa,
And Cain became angry
na Kaini akakasirika
because of his young brother.
kwa sababu ya ndugu yake Abeli.
Are we together?
Tuko pamoja jamani?
Kwa ni tukio la msingi sana.
So it's a very important incident.
Tunahitaji kujifunza namna gani unaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu.
So we need to learn how we can get favor from God.
We are here as the servants of God, but it is very important to walk with the favor from God.
Tuko hapa kama watumishi wa Mungu, lakini ni swala la muhimu sana kutembea na kibali kutoka kwa Mungu.
You will see how favor of God is very important to your life.
Utaona namna ambavyo kibali ni muhimu kwenye maisha yako.
The Bible has many people
Biblia ina watu wengi, imeelezea watu wengi Waliotembea na kibali cha Mungu,
who walked with the favor of God. And we can see their life.
na tunaweza kuona maisha yao.
For instance, when we think about Job,
Kwa mfano, tunapoangalia kwa habari ya Ayubu,
the man of God, he walked with the favor from God.
mtu wa Mungu, alitembea na kibali kutoka kwa Mungu.
And in the Bible,
Na kwenye Biblia
we can find many people who walked without the favor of God.
tunaweza kupata watu wengi ambao hawakutembea na kibali cha Mungu.
Their life were not good.
Maisha yao hayakuwa mazuri kabisa.
So it is very important to make sure that each and everything you are doing, you have the favor from God.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba kila kitu unachokifanya unapata kibali kutoka kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
It doesn't matter the environment that is surrounding you.
Haijalishi mazingira yanayokuzunguka,
But if you have the favor from God, each and everything you are doing will go well.
lakini kama una kibali kutoka kwa Mungu, kila utakachokifanya kitaenda vizuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
May you listen carefully.
Unaweza kusikiliza kwa makini
The story of these two guys.
habari ya watu hawa wawili, Kaini na Habili.
So before proceeding, let us ask ourselves, what does it mean, favor?
Kabla ya kuendelea, tujiulize wenyewe maana ya kibali. Kibali ni nini?
Kibali ni nini?
What is favor?
What is favor?
Nini maana ya kibali?
We can say that in short definition that
Tunaweza kusema kwa tafsiri fupi kwamba kibali
favor is a situation of being acceptable.
ni hali ya kukubaliwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Tunapozungumza kibali ni hali ya mtu kukubaliwa.
When we talk of favor, it's the situation of being accepted.
You can get favor from your parents.
Unaweza kupata kibali kutoka kwa wazazi wako.
You can get favor from your boss.
Unaweza kupata kibali kutoka kazini kwako kwa kiongozi wako.
You can get favor from your family.
Unaweza kupata kibali kutoka kwenye familia yako.
You can get favor from your community.
Unaweza kupata kibali kutoka kwenye jamii yako.
Some people, they are living with favor.
Watu wanaishi na kibali.
But some people, they have not favor because their life is bad to other people.
Wengine hawaishi kabisa na kibali kwa sababu maisha yao yamekuwa mabovu kwa watu wengine.
So it is very important.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana.
Kwa hiyo tunapozungumza kibali ni hali ya kukubaliwa.
When we talk of favor, it's the situation of being accepted.
Kuna watu wanaweza kuanzisha biashara lakini haina kibali kutoka kwa Mungu.
There are people who may start business, but that business may not have favor from God.
Kuna watu wanaweza kuingia kwenye ndoa lakini hawana kibali cha Mungu.
Others will enter into marriage without favor from God.
Are we together?
Tuko pamoja?
Favor from God.
Kibali kutoka kwa Mungu
So in the situation of being accepted, we can find many people in the Bible, as I have said, who walked with the favor of God.
ni hali ya kukubaliwa. Tunaweza kuona watu wengi kwenye Biblia kama ambavyo nimesema, ambao walitembea na kibali cha Mungu.
Can you think the issue of Abraham?
Unaweza kufikiri kwa habari ya Abraham.
Ibrahim. The issue of Abraham.
Habari ya Abraham.
Just think about Joseph.
Fikiri kuhusiana na Yusufu.
What comes in your mind?
Nini kinakuja kwenye akili yako?
Fikiri maisha ya Ibrahimu.
When you think of the life of Abraham, it was the life of what kind?
Yalikuwa ni maisha ya namna gani? Ibrahimu alitembea na kibali cha Mungu.
Abraham walked with the favor from God.
Hebu fikiria wakati ule wanagawanyika, Ibrahimu pamoja na Lutu.
Think of that time when they separated. Abraham with Lot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Biblia inasema
The Bible says,
Lutu akaona bonde zuri
Lot saw the valley of Sodom,
lililokuwa linapendeza, akachagua kwenda kwenye lile bonde.
which was attractive. And he chose to go to that valley.
Lakini Ibrahimu kwa macho ya nyama alienda kwenye eneo ambalo Lutu aliona halifai.
But Abraham, with these eyes, he goes to the area which Lot saw it was not good for him.
Lakini Biblia inafundisha kwamba Ibrahimu akafanikiwa kula alikokwenda.
But the Bible taught us that Abraham prospered.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because he went there with the favor from God.
Kwa sababu alienda pale akiwa na kibali kutoka kwa Mungu.
Alienda kule akiwa amekubalika mbele za Mungu.
He goes there while accepted with God.
That is the secret about the favor.
Hiyo ndiyo siri ya kibali.
So can you clap your hand for Jesus?
Unaweza kupiga makofi kwa Yesu.
We can look the life of Jesus when he was here.
Unaweza kuangalia maisha ya Yesu alipokuwa hapa.
He walked with the favor of God.
Alitembea na kibali cha Mungu.
Na tunaona maisha ya Yesu jinsi yalivyokuwa.
And we saw his life, how
Are we together?
was it like?
So, because of our time, let's look things to consider in order to get favor from God.
Kwa sababu ya muda wetu, tuangalie mambo ambayo tunaweza kuzingatia ili tupate kibali kwa Mungu.
Ni mambo gani yanaweza kufanya upate kibali mbele za Mungu?
What can we consider to get favor from God?
Chochote unachokifanya, nini kinaweza kufanya uwe na kibali?
Everything you do, what can attract favor?
As I said that some people, they can start marriage without favor from God.
Kama nilivyosema kwamba Watu wengine wanaweza kuanza ndoa bila kibali kutoka kwa Mungu.
Even business without favor from God.
Hata biashara bila kibali kutoka kwa Mungu.
So the Bible teaches us how we can get favor from God and the importance of walking with the favor of God in our life.
Biblia inatueleza kwamba namna gani tunaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu na umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu kwenye maisha yetu.
Everything you are doing, make sure that you have a favor from God.
Kila kitu unachokifanya, hakikisha unacho kibali kutoka kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Kuna watu walianza biashara ikafa, si kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kufanya biashara, ni kwa sababu walienda bila kibali cha Mungu.
There are people who started business but it died. Not because they don't have the capacity to do the business. It is because they go without the favor of God.
They didn't ask God. Kwa hiyo wakaenda peke yao.
Hawakumuuliza Mungu. They go themselves.
Matokeo yake they not succeed because they haven't the favor of God.
And the results, hawakufanikiwa. Kwa sababu hawakuwa na kibali cha Mungu.
Number one, things to consider.
Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza,
To do things well.
kufanya mambo kwa ustadi au vizuri.
Hebu tuangalie kitu alichomwambia Mungu, alichomwambia Kain.
Let us look of what God told Cain.
Wote walibeba sadaka.
All of them carried sacrifice.
Kama tunavyokuja hapa tunaweza kubeba sadaka.
As we came here, we may carry offering.
But the Bible says that the offerings of Abel were accepted, but the offering of Cain were rejected.
Lakini Biblia inasema ile sadaka ya Abili ilikubaliwa, lakini ile sadaka ya Kaini ilikataliwa.
So the issue is not sacrifice or offering.
Swala sio sadaka hapa.
Issue haikuwa sadaka tu,
It was not only offering,
lakini sadaka ya namna gani?
but what kind of offering?
So to do things well, kutenda mambo vizuri kwa usahihi.
Kufanya vitu vyema. Do things well.
Are we together? If you need to get favor from God, make sure that each and everything you are doing before God, you are doing it very well, to the extent that God can feel good.
Kama unataka kupata kibali kutoka kwa Mungu, hakikisha kwamba kila unachokifanya kwa Mungu unakifanya vizuri kwa kiwango ambacho Mungu anaweza kujisikia vizuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
When Cain and Abel
Kaini na Abeli
gave their offering before God,
walipotoa sadaka zao mbele za Mungu,
God felt well
Mungu alijisikia vizuri
because of the offering of Abel.
kwa sadaka ile ya Habili.
Kwa hiyo kitu kinachoweza kufanya upate kibali kutoka kwa Mungu ni kufanya mambo yako vizuri.
So what may get you favor from God is to do your things well.
Make sure that everything you are doing unakifanya kwa usahihi.
Hakikisha kila unachokifanya you do it correctly.
Are we together? Sijui kuna mtu ananielewa.
Tuko pamoja? Anyone who get me?
Kilichompa Abeli kibali kutoka kwa Mungu haikuwa sadaka tu, bali ilikuwa ni sadaka iliyo nzuri.
What gave Abel favor from God? It was not only offering, but a good offering.
Ni vizuri kanisa la Mungu tukajifunza kufanya mambo yetu kwa viwango vizuri ambavyo vitamfurahisha Mungu, na vikishamfurahisha Mungu, Mungu anaachilia kibali kwenye maisha yako.
So it's very important that the church of God to learn to do our things well, so that our God will be pleased. And when our God will be pleased, he will release his favor from our life.
Usifanye vitu ili mradi tu.
So don't do things anyhow.
Unajua, unaweza kuja ibadani ili watu waone umekuja.
You may come here in the service so that people can see.
Unaweza kutoa ili watu waone kwamba umetoa.
You may give offering so that people can see.
Unaweza kuimba ili watu waone unaimba.
You may sing so that people can see.
But our God needs us to do things well.
Lakini Mungu wetu anahitaji tufanye vitu vizuri.
Mungu anahitaji kuona tunafanya vizuri.
God needs to see that we do everything well.
Anahitaji kuona tunatumika vizuri. Kila eneo unalotakiwa kulifanya, fanya vizuri kwa viwango vizuri.
We serve him well. In every area. Let us do good.
Mungu anapofurahi, mbingu zinapofurahi, Mungu anaachilia baraka.
When our God is happy, he releases his blessings.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hiyo ndio siri ya kwanza
That's the first secret
ya kupata kibali kutoka kwa Mungu.
of getting favor from God.
Hebu fikiria ndani ya moyo wako.
Think in your heart.
Think about yourself.
Fikiri kuhusu wewe mwenyewe.
Ni vitu vingapi umevifanya vizuri?
How many things have you done well?
Are we together?
Tuko pamoja?
So the favor of God is very important to our life.
Kibali cha Mungu ni cha muhimu kwenye maisha yako.
So make sure that each and everything you are doing before God, you do to the extent that God can feel good.
Hakikisha kila unachokifanya mbele za Mungu unakifanya kwa kiwango kwamba Mungu anaweza kujisikia vizuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
That is the secret of receiving favor from God.
Hiyo ndiyo siri ya kupokea kibali kutoka kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Hebu fikiria, una mambo mangapi unayotakiwa kuyafanya?
Think of how many things you can do.
How many things you need to do before God?
Mambo mangapi unaweza kufanya au unatamani kufanya?
Unayafanya kwa kiwango gani?
With what extent did you do to God?
To the extent that God feel good,
Unafanya kwa kiwango ambacho Mungu anajisikia vizuri, au unafanya kama unavyopenda tu?
or you do as you wish? Watu wengi wanatumika kama wanavyopenda wao.
Many people serve God as they like.
Even if they are giving offering, they bring here the offering that their heart feel good and not God.
Hata wakati wanapotoa sadaka, wanatoa sadaka ambayo moyo yao inajisikia vizuri na Mungu sio Mungu anajisikia vizuri.
The secret of Abel to be accepted is because he did well.
Siri ya Habili kukubaliwa ni kwa sababu alifanya vyema.
Alifanya vyema mbele za Mungu na Mungu akamkubali Abel.
He did well before God and God accepted him.
So hilo ni jambo la kwanza. That's the first things.
So that's the first.
Remember the issue of when we are reading the Bible, the first book of Samuel, chapter 16, verse 18 up to 22.
Tunaposoma Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 18 mpaka 22,
We find the event of Saul and
tunakutana na kisa cha Sauli na Daudi.
David. Biblia inasema wakati Mungu amemwacha Sauli,
The Bible says that when God rejected Saul,
aliachilia roho mbaya kwa Sauli.
he released bad spirit to him. He released bad spirit to him.
Watumishi wa Sauli walipoona mfalme akihangaika, wakamshauri Sauli atafute mpiga kinubi mzuri.
And his servant, when they saw how the king behaved, they advised him to look at someone who can blow his whistle well.
Alipopiga kinubi vizuri,
And when he blow his instrument,
ile roho mbaya kutoka kwa Mungu
that spirit come out.
ikamwachilia Sauli.
It released him.
Wakatazama wakampata Daudi.
When they searched, they saw David.
Biblia inasema kwamba wakati Daudi anakuja kwa Sauli, Sauli alikuwa hamjui vizuri jinsi ya kupiga kinubi.
The Bible says when David was coming from Saul, Saul didn't know him well.
Kwa hiyo akatuma barua kwenda kwa Yese amlete Daudi.
So he sent a letter to Jesse, his father, to bring David to him.
Maandiko yanasema
The word of God says,
Daudi alipopiga kinubi vizuri, Sauli akafurahi na ile roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwacha.
when David blew his instrument, Saul became joyful. And that bad spirit from God released him.
Biblia inasema ya kwamba Sauli akatuma ujumbe kwa Yese,
The Bible says that Saul sent to Jesse that released David to come to and stay to me and eat in my table.
mwachilie Daudi aje akae kwangu na ale mezani pangu. Na ukisoma maandiko,
And when we read the word,
Mfalme Sauli alipokuwa anakaa,
King Saul, when he sat down,
kilifata kiti cha mwanae, na baada ya kiti cha mwanae kilifata kiti cha Daudi.
there was his son, and then the chair, after the chair of his son, the chair of David.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How to get favor from God.
Namna gani unaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu?
So the main point is to do your things very well.
Kwa jambo la muhimu ni kufanya mambo yako vizuri.
So it is my hope that after this message, you will start to do your things well before God.
Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba baada ya ujumbe huu utaanza kufanya mambo yako vizuri mbele za Mungu.
Rekebisha mambo yako. Fanya vizuri kwa kiwango ambacho Mungu ataridhika.
Correct your things. Do well before God.
You will see the favor from God. You will see the blessing from God.
Na utaona kibali kutoka kwa Mungu. Utaona baraka kutoka kwa Mungu.
Are we together? Number two.
Jambo la pili.
Number two.
Jambo la pili.
How things which can help us to get favor from God.
Mambo ambayo yanaweza kutusaidia kupata kibali kutoka kwa Mungu.
Learn to do your things faithful.
Jifunze kufanya mambo kwa uaminifu.
Jifunze kufanya mambo kwa uaminifu mbele za Mungu.
Learn to do your things faithful before God.
When you read the Bible, we can find that the faithful people were blessed than unfaithful people.
Unaposoma Biblia, unaweza kuona kwamba watu waaminifu walibarikiwa kuliko wale ambao hawakuwa waaminifu.
So if you need the favor from God, make sure that each and everything you are doing, you do it very faithful before God.
Kama unataka kibali kutoka kwa Mungu, hakikisha kwamba kila unachokifanya unakifanya kwa uaminifu mkubwa mbele za Mungu.
You know, even men
Unafahamu hata wanaume
need women who are faithful.
wanahitaji wanawake ambao ni waaminifu.
Even your boss need faithful.
Hata mwajiri wako anahitaji waajiriwa ambao ni waaminifu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Jifunze kufanya mambo kwa uaminifu, mtu wa Mungu.
Learn to do things faithful.
Kama unataka kibali kukubaliwa na Mungu kwenye maisha yako, and you will see blessing from God.
If you want favor, if you want to be accepted from with God, na utaziona baraka kutoka kwa Mungu.
The window of the heaven will be open every time, and you will see blessing to your children.
Malango ya mbinguni yatafunguliwa kila wakati, na utapokea baraka kwa watoto wako.
You will see blessing to your marriage. You will see blessing everywhere, and each and everything you are doing will be blessed.
Utapokea baraka kwenye ndoa yako. Utapokea baraka kila mahali, kwenye kila utakachofanya. Kila utakachofanya kitabarikiwa.
But if you are not faithful,
Lakini kama utakuwa mwaminifu,
you will not receive favor from our God.
utapokea kibali kutoka kwa Mungu wetu.
So Abel Was faithful.
Kwa hiyo Habili alikuwa mwaminifu.
Are we together?
Tuko pamoja?
That is things to consider.
Hayo ni mambo ya kuzingatia.
Just think about the servant of God Moses.
Fikiri kuhusiana na mtumishi wa Mungu Musa.
Umewahi kusoma habari za Musa?
Have you read the story of Moses?
The Bible says that
Biblia inasema kwamba
Moses walked with the favor of God
Musa alitembea na kibali cha Mungu
to the extent that
kwa kiasi kwamba
God appreciated him before all people of Israel.
Mungu alimthibitisha au alimkubali waziwazi mbele za watu wote.
Are we together?
Tuko pamoja?
So the favor of God does not come as a luck.
Kibali cha Mungu hakiji kama kukosa.
Kibali cha Mungu hakiji kama bahati fulani.
The favor of God does not come as a lucky thing.
It's accompanied by the behavior of someone and how you do things.
Kinaambatana na tabia yako na namna unavyofanya mambo.
Hatupati kibali kwa Mungu kwa sababu ya bahati tu.
We do not receive favor from God as lucky.
Kinaambatana na tabia yako mbele za Mungu, kinaambatana na utendaji wako mbele za Mungu.
It goes with our behavior.
Hata kwa watu, Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa na akapata kibali mbele za watu na mbele za Mungu.
It goes with how we do before God. The Bible says Jesus grow and get favor before people and before God.
Unafikiri ilikuwa ni bahati tu?
Do you think it was only luck by luck?
It is by behavior and how he did things.
Ilikuwa ni kwa sababu ya tabia yake na namna alivyofanya mambo.
Are we together?
Tuko pamoja?
Yeah, because of our time, number 3,
Kwa sababu ya muda wetu, jambo la tatu,
things which can help you to get favor from God, to be accepted by God.
mambo yanayoweza kufanya upate kibali kutoka kwa Mungu ili ukubaliwe na Mungu.
Learn to do things which please God.
Jifunze kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu.
Jifunze kufanya mambo yanayompendeza Mungu.
Learn to do things which pleases God.
Are we together, man of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Are we together?
Tuko pamoja?
May you clap your hand for Jesus.
Unaweza kupiga makofi kwa ajili ya Yesu.
If you need the favor of God, learn to do things which please God.
Kama unataka kibali cha Mungu, jifunze kufanya mambo yanayompendeza Mungu.
You will receive the favor of God.
Utapokea kibali cha Mungu.
Someone can read the Bible, the book of John, the Gospel to John, chapter 8, verse 29.
Mtu anaweza kusoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 29,
You see how the scripture said.
ili tuone namna maandiko yanasema. Yohana 8:29.
Neno la Mungu linasema,
May you listen carefully.
naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Thank you.
Asante.
Learn to do things which please God.
Jifunze kufanya mambo yanayompendeza Mungu.
You will be accepted.
Utapata kibali.
You will get the favor from God.
Utapata kibali.
That's the secret of receiving the favor from God.
Hiyo ndiyo siri ya kupokea kibali kutoka kwa Mungu.
So, when we see these scriptures,
Tunapoyaona haya maandiko,
we learn that Jesus was accepted by God because he did things which pleased his Father.
tunajifunza kwamba Yesu alikubaliwa na Mungu kwa sababu alifanya mambo yaliyompendeza Baba yake.
Yesu alifanya mambo yanayompendeza Mungu.
Jesus did things which pleases God the Father.
So jifunze kufanya mambo yanayompendeza Mungu.
So learn to do things which pleases God.
Everywhere you are.
Kila mahali ulipo, do things that pleases God.
Tenda mambo yanayompendeza Mungu. Are we together?
Tuko pamoja?
Even in your business, fanya mambo yanayompendeza Mungu.
Hata kwenye biashara yako, do things which pleases God.
In your marriage, do things which please God.
Kwenye ndoa yako, fanya mambo yanayompendeza Mungu.
You will see the favor of God.
Utaiona neema na kibali cha Mungu.
Watu wengi wanafanya mambo yanayompendeza Mungu mbele ya watu.
Many people do things which pleases God before people.
But when they alone, they do bad things.
Wanapokuwa wenyewe, wanafanya mambo mabaya.
Think about your offering.
Fikiri kuhusiana na sadaka yako.
Think about your attendance of coming to the service here.
Fikiri kuhusiana na mahudhurio yako kanisani hapa.
Mahudhurio yako yanampendeza Mungu?
Your attendance, does it please God?
Ibada yako inampendeza Mungu?
Your worship, does it please God?
When you are coming here to worship our God, are you doing things which please God?
Unapokuja hapa kumwabudu Mungu wetu, unafanya vitu vinavyompa Mungu utukufu?
Maana wengine wanapokuja kwenye ibada hawatulii.
When others are coming here to service, does not settle down.
So kibali kutoka kwa Mungu kinakuja kwa watu wanaofanya mambo yanayompendeza Mungu.
So favor from God comes to people who do things that pleases God.
Just think about that.
Fikiri kuhusiana na hilo.
Are we together?
So when I conclude my message today, I would like to advise you to consider these things.
Tuko pamoja? Ninapohitimisha ujumbe wangu wa leo, ni washauri kwamba uzingatie mambo haya matatu.
When we are thinking about Cain and Abel, they took their offering, all of them, before the God.
Tunapofikiri kuhusiana na Kaini na Abeli, walipeleka sadaka zao wote wawili mbele ya Mungu.
But we see that the offering of Abel were accepted, and the offering of Cain were rejected.
Tunaona kwamba sadaka ya Abeli ilikubaliwa, lakini ile ya Kaini ilikataliwa.
The problem was that
Tatizo ni kwamba Kaini
Cain took unfit offering.
hakupeleka sadaka inayokubaliwa au hakupeleka sadaka nzuri.
We together? Kwa hiyo maeneo yote ya utumishi, make sure that
In all areas of service,
you are doing things well.
hakikisha kwamba unafanya mambo vizuri.
Make sure that you are faithful for everything you are doing.
Hakikisha kwamba wewe ni mwaminifu kwenye kila eneo.
And make sure that you are doing things which please God.
Na hakikisha kwamba unafanya mambo yanayompendeza Mungu.
And the man who walk with the favor of God
Na mtu yeyote anayetembea na kibali cha Mungu
is a blessed man.
ni mtu aliyebarikiwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Baraka za Mungu huja kwa watu wanaofanya mambo vizuri.
The blessings of God come to people who do things well.
May you stand up, please. May you stand up, please.
Unaweza kusimama tafadhali.
When I'm finishing my message,
Ninapohitimisha ujumbe wangu,
make sure that you are doing things well.
hakikisha unafanya mambo yako vizuri.
You will receive the favor from God.
Utapokea kibali kutoka kwa Mungu.
Sitasahau siku moja.
I will never forget one day.
Let me give you this testimony. It will help you how to do things which please God.
Nikupe ushuhuda huu utakaokusaidia namna ya kufanya mambo yanayompendeza Mungu.
Nakumbuka siku moja nilikuwa na jukumu fulani.
I remember one day that I have one obligation.
Sasa wakati nikiwa na lile jukumu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa
When I have that obligation, it was on Friday.
na nilitakiwa niwe nyumbani,
And I was supposed to be at home.
alafu kesho yake niwahi kufanya lile jukumu.
And at the same time, the next day, I was supposed to do that obligation.
Sasa ni Ijumaa, niko kanisani, kuna mkesha,
So it was on Friday here, we had an overnight prayer.
na mchungaji wangu kiongozi alikuwa na majukumu fulani yaliyomfanya ashindwe kufika kwenye mkesha.
And my senior pastor had other obligations which prohibited him to come for overnight prayer.
Sasa nafanyaje?
So
Mchungaji wangu akanipigia simu, nikamwambia kwamba nina kitu fulani natakiwa niende kukifanya.
my pastor called me and I told him that I have an obligation to attend.
Kabla hajaniambia nilimuomba ruhusa, lakini mchungaji wangu aliniruhusu kwamba bwana, sasa nenda nyumbani.
Before he told me that, I asked for permission and he released me to go home. He released me to go home.
Lakini moyoni nikafikiri, how can I go home?
But in my heart, I thought that ninawezaje kwenda nyumbani?
My spiritual father is not here at altar.
Baba yangu hayupo hapa madhabahuni.
So what to do?
Nifanyeje?
Nikaamua kufanya hivi.
I decided to do this.
Nikamwambia baba,
I told him that
sitakwenda nyumbani, ngoja niwepo kwenye mkesha, alafu mimi nitajua nini cha kufanya mapema ili nitimize lile jukumu.
I will not go home. Let me be here at the overnight prayer, and then I will know what to do to complete that as other assignment.
Are we together? I'm speaking about the things, how to do things well.
Ninaongea namna ya kufanya vitu vizuri.
Kufanya vitu kwa viwango ambavyo Mungu atafurahi.
To do things by the standard which pleases God.
Wengi hatufanyi hivyo, tunafanya vile ambavyo tunajisikia sisi kufanya.
Most of us do as it pleases us.
Sasa wakati nimebaki hapa, mimi nimefanya, nimemaliza, nimeenda nyumbani.
When I stayed behind, I completed the overnight and I go home.
I say, niliona muujiza wa Mungu.
I saw a miracle of God.
Mungu alitutendea jambo mimi na mke wangu.
God did marvelous things with my wife.
We praise Lord.
Tunamtukuza Mungu.
Sasa wakati ninatafakari haya yametoka wapi,
When I thought of how these things happened, I heard from my heart that how did you decide yesterday?
nikasikia moyoni, jana uliamuaje? Jana uliamuaje?
How did you decide yesterday?
Niliamua kuahirisha yale ya kwangu, nikabaki na yale yanayomhusu Mungu.
I decided to suspend my things. I stayed with those things which concerned God.
Learn to do things well.
Jifunze kufanya mambo vizuri.
You will receive the favor from God.
Utapokea kibali kutoka kwa Mungu.
You will receive the blessing from God.
Utapokea baraka kutoka kwa Mungu.
Most of us, we are not doing so.
Watu wengi hatufanyi hivyo.
So it is my hope that from today, you will start to learn how to do things better.
Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba kuanzia leo utaanza kujifunza kufanya mambo vizuri.
Are we together?
Tuko pamoja?
Jifunze kufanya mambo ya Mungu vizuri kuliko mambo ya kwako.
Learn to do things of God correctly
Alafu Mungu ataachilia kibali cha kufanya mambo yako vizuri.
And God will release the favor to do your things correctly.
Unajua kuna tabia fulani ya walokole.
We have this behavior.
Sikiliza nikwambie, hasa wewe ulioko ofisini.
Listen to this.
Listen very careful.
Sikiliza hii kwa makini.
It is true that
Ni ukweli kwamba
God bless people.
Mungu anabariki watu.
Mungu ndiye anayebariki watu.
God blesses people.
But remember that God will use people to bless you.
Lakini kumbuka kwamba Mungu anatumia watu kubariki wewe.
Yaani hakuna baraka ambazo Mungu ataachilia kwako zisihusishe watu.
There is no blessing which God may release to you that does not involve people.
That's why hata kama uko ofisini, hakikisha unafanya mambo yako vizuri.
Even if you are in office, make sure that you do your things good.
Pale unapofanya kazi, hakikisha unaishi na watu vizuri.
Where you work, make sure that you live with people good.
At the end of the day, God will use people to bless you.
Mwisho wa siku, Mungu atawatumia watu kukubariki.
Are we together?
Tuko pamoja?
Sikiliza, faili lako la pale ofisini aliko mbinguni, lina bosi wako wa kazi, lina secretary wa ofisini.
Your office file, it's not in heaven. It is with your boss. It is with your secretary.
Kwa hiyo hata Mungu anapofika kukuinua, lazima atatumia watu ili akuinue.
So when God decides to promote you, he will use people to lift you up.
Sasa kama unaishi na watu vibaya au unafanya mambo yako vibaya pale unapoishi, Mungu atashindwa kukuinua.
So when you live bad with people, or how you do your things badly, God may not rise you.
Jifunze kufanya mambo vizuri kwa ustadi and God will bless you.
So learn to do things correctly. Na Mungu atakuinua.
Naomba uinue mikono yako juu.
Inua mikono yako juu tafadhali.